Ajali za barabarani zimekuwa ni janga kubwa linalotishia usalama wa watumiaji wengi wa barabara duniani, watumiaji ambao wengi ni wategemewa katika familia zao, wasomi, wahangaikaji wa kujitafutia mikate yao ya leo ili waweze kuishi, pamoja na wanafunzi wa rika zote. Si vyema mtafuta mkate wake wa leo ukamkatishia maisha yake kwa uzembe eti kisa tu kutozijua alama na sheria za barabarani. Ama mwanafunzi mwenye malengo ya kesho yake ukamfanya aishie kuitamka kesho hiyo. Na je, wewe dereva haupendi kufikia malengo yako? Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuzifahamu alama mbalimbali za barabarani ili tuweze kujilinda, pia kuwalinda watumia barabara wengine. Hii ni sehemu ya pili katika mfululizo wa makala ya Zitambue Alama za Barabarani. Katika sehemu hii ya pili tutaweza kukumbushana juu ya alama za amri zinazoamrisha pamoja na alama za taarifa. Kumbuka kuwa katika alama za barabarani rangi ni kitu muhimu sana kinachoweza kukujulisha kuwa alama hii ni ya taarifa, amri, maelekezo ama tahadhari. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Na mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Shujaa wa Afrika, zifuatazo ni alama za amri zinazolazimisha. Alama za amri zinazolazimisha. Wapo barabarani kisha ukakutana na kibao chenye alama hii, basi tambua kwamba alama hii inamaanisha unaruhusiwa kuelekea kushoto tu. Alama hii inamaanisha kuwa unaruhusiwa kuelekea kulia tu. Alama hii inamaanisha kwamba mbele pinda kushoto. Na alama hii ya kulazimisha pia inamaanisha kwamba mbele pinda kulia. Unaruhusiwa kwenda moja kwa moja. Nenda moja kwa moja au mbele pinda kushoto. Nenda moja kwa moja au mbele pinda kulia. Mbele pinda kushoto au kulia. Pita upande huu kuelekea kushoto. Pita upande huu kuelekea kulia. Mbele kuna mzunguruko, roundabout. Njia ya wenda kwa miguu. Njia maalum ya waendesha baskeli tu. Njia maalum ya waenda kwa miguu na waendesha baskeli. Mpenzi mtazamaji, hizo ni alama za amri zinazolazimisha. Zifuatazo sasa ni alama za taarifa. Alama hii inamaanisha kwamba unaingia eneo la makazi ya watu wa Kabuku. Mwisho wa eneo la makazi ya watu wa Kabuku. Unaingia eneo la mji wa Arusha. Mwisho wa eneo la mji wa Arusha. Namba ya barabara kuu. Mji mkuu wa Dar es Salaam. Kituo cha mabasi. Utambulisho wa barabara za wilaya na vijiji. Mji mdogo wa Kibaha. Kituo cha teksi. Kivuko cha waenda kwa miguu. Sehemu maalum ya kusaidia magari kupishana, hasa kama barabara ni nyembamba au kuna daraja jembamba. Sehemu ya kuegesha magari. Sehemu ya kuegesha magari kwa muda maalum. Barabara ya kuingia au kutokea tu. Pita upande wa kulia au kushoto tu. Eneo la hospitali. Barabara haiendelei, yaani mwisho wa barabara. Njia maalum ya mabasi tu. Mwisho wa njia ya mabasi. Barabara ya magari yaendayo kasi. Mwisho wa barabara ya magari yaendayo kasi. Unaingia eneo la makazi ya watu. Mwisho wa eneo la makazi ya watu. Kituo cha huduma ya kwanza. Huduma ya simu. Huduma ya karakana ya magari, yaani garage. Kituo cha mafuta, yaani petrol station. Huduma ya malazi ya wageni. Huduma ya vyakula, yaani hoteli. Huduma ya viburudisho, yaani mgahawa. Sehemu ya mapumziko, yaani picnic, sehemu ya kupiga kambi ya muda, sehemu ya kupiga kambi ya caravan, yaani magari yanayotumika kama nyumba, pwani au bwawa la kuogelea. Na mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo tumefika mwisho wa alama za taarifa na vile vile tumefika mwisho wa sehemu ya pili ya makala yetu. Tafadhali usikose kuangalia sehemu ya tatu. Katika sehemu ya tatu ya makala hizi tutakuwa na alama za kuelekeza, vibao vyenye maelekezo ya ziada, michoro ya barabarani ukingoni mwa barabara, taa za kuongozea magari, michoro ya barabarani katikati mwa barabara na kutenganisha uelekeo. Hii ni Shujaa wa Afrika. Mwalimu wako wa siku zote ni mimi Mustafa J Kiroboto. Ungana nami katika peji yangu ya Instagram natumia MustJ. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika.